Mimi nasikia baada ya Mheshimiwa Malulu kufa, iko mtu anaitwa Farouk Kibet. Kila siku anatembelea karibu na bedroom ya Malulu, anatembelea hapo kwa nyumba ya Malulu. Anataka nini hapo kwa bedroom ya Malulu? Eh? Eh. Inafaa tuweke vijana hapo tuchunge ule mama mjane ambaye alibaki kwa hiyo boma. Huyo mtu wako na ajenda gani na mama yetu huyo? Hata nyasi haijamea kwa kaburi ya Malulu. Wewe umeanza kutembelea tembelea hapo kwa boma ya Malulu. Unatafuta nini wewe Farouk Kibet? Huyu ni mtu ambaye anatoka kule Sugoi. Nyinyi waulize nyinyi Waluhya jameni, haswa nyinyi watu wa Kakamega. Leo hii kukikuwa na kura kule Nandi, mimi Cleophas Malala naweza enda huko kuambia Wanandi atipatieni huyu kura. Huyu jamaa ametudharau kiasi gani jamani? Ati anakuja hapa yeye ndio atatuamulia. Ati Ruto amesema ni Ruto na Farouk ndio wataamua mbunge wa Malava. Nyinyi mnakubali hiyo kweli? Tumesema watu wa nje watuachie sisi watoto wa Kakamega na Malava tuamue sisi wenyewe, si ndio? So mkiona mtu yoyote hapa analetwa na watu wa nje, mjue huyo ni project, si ndio? Mtu yoyote na mtu wa nje akikuja hapa, huyo ni project. Mnajua hapa Kakamega nimeona Musalia Mudavadi amekuja juzi, kwake ni Mudete Vihiga. Leo kukikuwa na by election kule kwa Wamaragoli, mimi Cleophas natoka tu hapa niende huko nichaguliwe Wamaragoli kweli? Yeye anasema ati Mudavadi atatoka kule kwake akuje hapa atuchagulie. Mtakubali hiyo? Juzi nimeona tena iko majamaa wengine wanatoka kule Trans Nzoia, Ababukusu, wamekuja hapa, wamekuja wanasema ati wanataka kuchagulia kiongozi. Ukiangalia hiyo chama yao ambao wamekuja nayo hapa, ambayo wanasema ni chama ya Mluhya, ukiangalia Musalia anasema ati yeye ni chama cha Mluhya ni UDA. Kwa UDA president party leader ni Mkalenjin, deputy party leader ni Mtharaka Nithi Kithure Kindiki, deputy party leader wa pili ni yule governor wa Lamu kutoka kule Mombasa, secretary general ni Hassan Omar Mswahili, chairperson ni Cecily Mbarire kutoka Embu, treasurer ni Japheth Nyakundi kutoka Kisii. Iko wapi Mluhya kwa hiyo chama? Ukiangalia chama ambayo imekuja hapa juzi ya DAP, wanasema ati hiyo ndio chama cha Mluhya. Ningependa kutofautisha vitu mbili. Iko tofauti ya Mluhya kusema chama ni cha Mluhya na ni chama ama chama cha Mbukusu. Sababu ukiangalia hiyo chama, party leader wake Eugene Wamalwa kutoka Trans Nzoia, ako na deputy wawili. Deputy party leader wake George Natembeya kutoka Trans Nzoia, Deputy Mbukusu. Deputy party leader wa pili ni Wamunyinyi Mbukusu. Secretary General ni Eseli Mbukusu. Yule mzee Noah Wekesa yeye ni Mbukusu, organizing secretary. Nyinyi watu wa Kakamega mko wapi kwa hiyo chama jamani? Chama cha DCP, party leader Rigathi Gachagua kutoka kwa mlima, deputy party leader na ni mmoja Cleophas Malala kutoka Kakamega, National Coordinator, chairman wa National Coordinator Alex Hamasi kutoka hapa Shinyalu, Secretary huyu Lydia Baraza kutoka Mumias hapa Kakamega. Sasa chama gani iko na watu wenyu? Ni DCP, DAP ama UDA? DCP. Sasa si hesabu mmalize jameni bana. Hao watu waache kutuchezea na watupatie heshima.
Watupatie heshima. Leo hii